Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Kifaya asema adalatu sahaba thabita, uadilifu wa masahaba wote umethubutu, hauna shaka ndani yake. Ma'lumatun bita'dili llahi lahum, uadilifu wao wajulikana kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewapa tazkia kuwa ni waadilifu. Qala wa ikhbarihi an taharatihim, habari Allah aliyotupa juu ya usafi na kutakasika kwa nyoyo za masahaba na kuwa ni wasafi. Wa ikhtiyarihi lahum fi nassi alquran, na kuwachagua yeye wao kwa nasi ya Quran. Allah amemchagulia Mtume sallam wale masahaba. شيخ الإسلام رحمه الله تعالى يقول: الصحابة كلهم ثقات باتفاق أهل العلم بالحديث والفقه. Masahaba wote ni thiqat, ni watu wa kuaminika katika mapokezi yao kwa itifaqi ya wanaovyuoni wa hadithi na fiqh, hakuna ikhtilaf baina yao. Al-Imam al-Barbahari rahmatullahi ta'ala alayhi ana maneno pia akizungumzia fadhila za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema katika Sharh as-Sunna: واعلم أنه من تناول أحدا من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فاعلم أنه إنما أراد محمدا صلى الله عليه وسلم وقد آذاه في قبره. Jua kuwa yoyote anayemtia dosari yoyote katika masahaba wa Mtume sallam, jua kuwa amkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anachomkusudia ni kuwa mkusudia Mtume sallam, sababu yeye ndiye mwalimu wao. Amefeli katika ufundishaji wake, waliyadhu billah, amefeli katika tarbia aliyowalea nayo masahaba wake, uje wewe ndio utie dosari. Kwa hivyo wamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ndani ya kaburi lake. Asema waqad adhahu fi qabrihi alayhi salatu wassalam. Al-Imam Abi Zur'at ar-Razi rahimahullah na maneno mazuri akiwatetea masahaba, asema: idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa'lam annahu zindiq. Usiwe na shaka ukimwona yoyote yule amtia dosari yoyote katika masahaba wa Mtume sallama, jua kuwa ni zindiki huyo, munafiq, hana Uislamu. Wadhālika anna ar-rasula 'indana haqqun wal-Qur'ana haqqun, nao ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni haki na Qur'ani ni haki. Wa inma adda ilayna hadha al-Qur'ana was-sunana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aliyetufikishia sisi hii Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu nani? Ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa inma yuriduna an yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba was-sunna, wanachokitaka ni kuwajeruhi mashahidi wetu ili kubatilisha Qur'ani na sunna. Ewe uliyelala, amka, jua hilo. Malengo ya mashia ni kuangusha Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waljarhu bihim aula wa hum zanadiqa, na wao ndio wastahili kujeruhiwa, na wao ni zanadiqa, mazindiki wakubwa, Rafidha zanadiqa. Sijui madhehebu ya batil haya yako wazi kabisa, yako wazi kabisa. Yani hawa mashia wamefanya hata wanadamu waone haya pia. Kuna wanadamu waitwa mashia, na wangelikuwa katika wanyama wangelikuwa punda. Mashia wangelikuwa katika wanyama kama anavyosema mmoja katika salaf, wangelikuwa hamir, ni mapunda, wakaidi sana.
Na hakuna madhehebu ambayo hayana hoja na uongo wake uko wazi zaidi kama madhehebu ya Kishia. So uongo wake uko wazi kabisa. Na ukichunguza wengi ambao waingia katika huu Shia ni kwa sababu ya matumbo tu. Haya matumbo haya na haya matumbo hayajai, ndugu yangu. Uliona lini mtu akasema leo ndiyo ya mwisho leo, labda siku yake iwafa? Lakini maadamu yuaishi hapa atumbukiza tu kile kisima kijai, ndugu yangu. Lisikughuri ilo tumbo lako shekhe. Dini yako ni ghali, dini ndiyo rasilimali yako, usiiuze kwa thamani ya dunia ambayo haina maana yoyote. Kesho utakwenda kujuta. Khasimu wako awe ni Abu Bakr as-Siddiq, la ilaha illa Allah, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, bali kabla ya hapo khasimu wako awe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wewe watusi wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamtusi Aisha, wamtusi Hafsa radhiyallahu anhum ajma'in. Utaweza kusimama khasimu wako awe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Muislamu chunga sana. Na wewe unaifanya dhihaka. Kuna baadhi ya watu wana kama dhihaka tu, alafu akizungumza yatabajjah, sisi mashia tuna senchi, sisi mashia sisi tuna hiki tuna kile. Subhanallah, hata Qarun alikuwa nazo za senti nyingi sana, lakini zilimsaidia nini? Na wangapi katika kufaru wanazo? Wallahu almusta'an.